Bwana Yesu asifiwe. Wiki hii ndani ya cgm4 Online TV tutakuwa na
Ndivyo shetani anavyofanya. Anaponguruma unatetemeka, unaona naenda kufa. Lakini ametuambia, ametuchora kwenye vitanga vya mikono yake. Kama Bwana hajasema mwanangu uondoke, hatutakufa kama mbwa. Hatutakufa kama paka. Sisi tumechaguliwa na Bwana. Ni watumishi wa Mungu aliye hai. Mungu wetu ni mwaminifu kwa maisha yetu. Yeye anatupenda. Hatutadonolewa tu, hatutatolewa kafara kwa shetani. Kwa bei hamna. Mungu anatuwazia mema, anatulinda, anatutunza. Anasema hivi, sisi ni mboni, yani mboni ya jicho la Mungu. Nikitaka kukugusa wewe mama, ukaguse mboni ya Mungu, sio rahisi. Labda mwenyewe ujiuze kwa bei ya nyanya mikononi mwa shetani, ndio shetani anakutungua tu. Huwa sisi wenyewe pasipo kujua, anasema watu wangu wanaangamizwa na shetani kwa kukosa maarifa. Hatuna maarifa, ndio maana tunajipuya. Hatuna maarifa ya kiroho, tuko mwilini, vita vyetu tunapigana mwilini.
Mema. Baba, ninakushukuru kwa sababu wewe ni mwema. Asante kwa wema wako na fadhili zako za ajabu. Asante kwa ajili ya kanisa lako. Asante kwa sababu unalitunza. Asante kwa ajili ya wamama, wa baba, vijana wa kike na kiume. Unawawazia mema Baba. Ndio maana ulikubali kujitoa uhai wako pale msalabani ili wao wawe salama. Ninakurudishia sifa, heshima na utukufu, maana wewe ni mwaminifu, katika jina la Yesu. Amen. Haleluya. Haleluya. Basi tutakwenda kusoma kitabu cha Isaya 49. Naomba kama kutakuwepo na msomaji unisaidie ili twende pamoja.
Basi tutakwenda kusoma kama neno lilivyoandikwa, Isaya 49 mstari wa 14. Anasema, bali Sayuni alisema Yehova ameniacha, Bwana amenisahau. Je, mwanamke aweza kumsahau mtoto wake anyonyaye, hata asimhurumie mwana wa tumbo lake? Naam, hawa waweza kusahau, lakini mimi sitakusahau wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Unaona jinsi ambavyo neno liko vizuri afu limenyooka. Mimi najua unapopita katika vipindi vigumu ndio unaweza ukaona ni kama Mungu hayupo, amekuacha. Lakini nataka nikutie moyo mchana wa leo ya kwamba Mungu anakupenda na kukuwazia mema. Muamini Mungu aliyekuita, aliyekuokoa. Na mimi naamini uko mahali hapa, uko mahali sahihi na salama. Uko mahali sahihi na salama. Hakuna haja ya kuhofu na kuogopa. Mungu anakupenda na kuwazia mema, alikuokoa wewe, ni wa thamani mno. Ni wa thamani. Kwa hilo tu ungetembea kifua mbele kwa kujiamini. Vijana Mungu anawajua, msihofu. Biblia mara 300 karibu 65 anasema msiogope. Usiogope, mnaogopa nini? Biblia inasema nawapenda vijana kwa sababu wana nguvu. Mnazo nguvu za imani, kuomba, kukesha. Na ukiomba hakuna jambo litashindikana, hakuna. Hatukupewa kutumia nguvu za Tyson. Ndio maana unaweza ukakuta watumishi wa Mungu wanatoka hapa wanaenda mlimani, wanafunga siku 7 ili waende kupambana na shetani. Hatupambani kwa nguvu za mwilini, hatupambani kwa nguvu, mambo ya rohoni. Ndio maana Mungu akatupa Roho Mtakatifu. Haleluya. Mungu alitupa Roho Mtakatifu ili atusaidie, atuongoze. Hatupigani sisi kwa mabavu kwamba mimi ni bouncer, nitaenda pale mbele nitawaonyesha. Hamna, hatuko hapa kuonyeshana. Huwezi kumpiga shetani wewe, wala huwezi kuirekebisha kazi ya Mungu kwa mabavu, hakuna. Maombi. Maombi. Ndio maana Yeremia alipoona kanisa linapoteza mwendo, akasema niwapate wapi wamama wanaojua kuomboleza, watuombolezee. Maana mauti imetupandia mikononi mwetu, imetupandia madirishani mwetu. Ipate kuwakatilia mbali vijana wetu, ipate kulikatilia mbali kanisa la Bwana, ipate kukatilia watumishi wa Mungu. Wako wapi wamama wanaojua kuomboleza? Maana kazi hii inategemezwa kwa maombi. Bila maombi tutapigana ngumi. Bila maombi. Bila maombi tutafanya hii kazi kwa akili zetu na haiwezekani. Mnaimbaga nyinyi ule wimbo mnasema kwamba hatutakwenda bila wewe Bwana.
Tukitumia nguvu zetu hatuwezi, nyinyi mnaimba. Haleluya. Mungu wetu anasema ninawapenda, ninawathamini, nyinyi ni wa thamani mikononi mwangu. Maana yake hawezi kuacha mkapotea na kuangamia, hawezi. Kumbe kama jambo lolote ni vijana mnajikusanya wangapi? 10. Leo twendeni. Tena mnaenda kinyume na utaratibu, sio ile ya kila mwezi, kinyume na utaratibu. Mnasema leo twendeni. Wamama hasira zenu mngekuwa mnasema leo tumesikia 1 2 3 kijatufurahisha, leo tunaenda kanisani. Leo sio siku ya maombi, wala kama tutamwambia mama Kabamba mwenyekiti wa wamama, hasira zenu mnakuja hapa mnasema leo hatulali, tunaacha waume zetu, leo tunaacha nyumba zetu na watoto wetu, leo masaa 24 tunakwenda kuongea na Bwana. Bwana anasema leteni hoja zenu zenye nguvu, hoja zenye nguvu. Mungu anazitaka kwenu. Mungu hataki maneno. Maneno hayawezi kuwasaidia. Maneno hayawezi kuwaokoa. Lolote haliwezi kuwasaidia. Nguvu za mwili hazitawasaidia. Lakini Roho Mtakatifu mkafanya hasira katika Mungu. Hata mkisema siku 3 tunakwenda sisi kanisani, tunaacha vitanda vyetu, Mungu lazima utatuambia kwa nini 1 2 3. Muone kama Mungu hakuwajibu. Haleluya. Haleluya. Mungu ni mwaminifu, anawapenda na anawawazia mema. Anasema msifadhaike mioyoni mwenu. Mnamwamini Mungu, niaminini na mimi kwamba mko sehemu salama. Niaminini mimi, Yesu sintawaacha. Haleluya. Niaminini. Mnamwamini Mungu, niamini. Nyumbani kwa babangu kuna makao mengi, nimewaahidi. Na ile ahadi sio bure kwamba nimeenda kuandalia makao alafu nije niwapoteze. Hapana. Yesu anasema anawapenda. Amewachola kwenye vitanga vya mikono yake. Yaani amekuchola. Mama unapopita anakutazama, mtoto wangu, angalia pale ameshindwa, pale amechoka. Hebu angalia pale amekata tamaa, pale amepoteza matumaini. Uko kwenye kitanga cha mikono ya Mungu, anakuwazia mema. Anasema waambie watu hawa ninawapenda. Lakini Sayuni amesema Bwana amenisahau. Amenisahau. Anasema je, mwanamke anayenyonyesha anaweza kuacha kitoto chake kichanga cha wiki moja akakisahau? Anasema naam, wanadamu wanaweza wakasahau. Na kweli ndivyo ilivyo. Wanadamu kusahau. Lakini mimi Mungu niliyekuumba wewe, haleluya, niliyekuokoa wewe, unajua ni jinsi gani ulivyokutana na huyu Mungu. Mimi sielewi wewe ulikutanaje na huyu Mungu aliye hai, sielewi. Lakini anasema mimi nimekuchola, hadi sasa sitakuacha, sitakuacha. Yeye ndio anayetulinda, yeye ndio anakuwazia mema. Uko hapa kwa sababu yake yeye. Haleluya. Anasema nimekuchola kwenye vitanga vya mikono yangu, kuta zako zimbele zangu daima, ninakuwazia mema. Huyu Mungu anakupenda, anakuwazia mema, anakujali. Haijalishi unapita kwenye hali gani, kwenye magumu ya aina gani. Hebu naomba usome hapo Isaya 44. Isaya 44. Isaya 44 mstari wa 21.
Neno la Mungu linasema, imbeni enyi mbingu, maana Bwana ametenda hayo. Pigeni kelele enyi.
Samani, ni Isaya 44.
Isaya 44 mstari wa 21. Kumbuka haya e Yakobo, nawe Israeli, maana wewe u mtumishi wangu, nimekuumba u mtumishi wangu, e Israeli, hutasahauliwa na mimi.
Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Unaona neno hilo ambalo Mungu anasema na wewe. Anasema kumbuka haya e Yakobo, nawe Israeli, maana wewe u mtumishi wangu, nimekuumba u mtumishi wangu. E Israeli, hautasahauliwa na mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anasema hata kusahau. Hawezi kukusahau wewe akakuacha, akakutelekeza, akakutupa, akakupoteza. Anasema hutasahauliwa na mimi. Haleluya. Hautasahauliwa na mimi. Tutakwenda kuangalia ile Isaya 43.
Lakini sasa Bwana aliyekuhuruku e Yakobo, Yeye aliyekuumba e Israeli asema hivi, usiogope, maana nimekukomboa, nimekuita kwa jina lako, wewe u wangu.
Haleluya. Anasema lakini hata sasa Bwana aliyekuuluku e Yakobo, yeye aliyekuumba e Israeli, asema hivi, usiogope. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. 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 Anasema usiogope. Full stop. Na nikatangulia kukwambia usiogope imeandikwa mara ngapi? Mara kadhaa. Kila asubuhi unapoamka. Mambo ya kutisha ni mengi. Mambo ya yaani kila mtu anajua, tukianza kuangalia, tukianza kushuhudiana hapa jinsi tulivyopita. Lakini Mungu anakuambia ukiamka, anakuambia usiogope mwanangu. Usiogope. Yako ya kutisha, yako ya kukatisha tamaa, yako ya kuvunja moyo, lakini anakuambia usiogope. Kwa sababu gani usiogope? Uko pamoja nami. Uko pamoja nami, usiogope. Anasema usiogope, maana nimekukomboa, nimekuita kwa jina lako. Pale weka jina lako wewe. Nimekuita. Alikuokoa kwa jina lako. Hakuna mtu yeyote aliyekuja kusema na wewe kwamba uokoke. Mungu alikuvuta. Mimi sijui wengine mlifikaje. Mliokokaje? Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema wewe nimekuita kwa jina lako fulani. Wewe andika hapo kwenye moyo wako fulani. Alafu anza kufikiria kule alivyokuwa anakuokoa na kuita. Anasema hivi, ninaupenda ulimwengu, ninaupenda upeo. Upeo. Yaani upeo hakuna jinsi. Hata sisi tunaihubiri hii injili, tunahubiri kwa kadri ndogo sana ambayo Mungu ametupa neema na kutujalia, lakini Mungu anakupenda hata zaidi ya vile tunavyohubiri. Haleluya. Pengine angekuwa anakuonyesha jinsi gani anakutetea na kukupigania, ungeshangaa kabisa. Hawezi kuacha mtu akupoteze kirahisi rahisi, hawezi. Haleluya. Hawezi. Mungu hawezi. Muaminini Mungu. Liamini neno lake. Huyu Mungu wa Ibrahim, Isaka na Yakobo, huyu Mungu wa Alexander Mgunda, ninaamini hata waacha, hata waacha, hata waacha. Haleluya. Hata waacha. Tulia mwana wa Mungu. Hebu ingia rohoni, soma neno, omba. Anasema leteni hoja zenu zenye nguvu. Leteni hoja zenu. Sehemu nyingine anasema leteni maneno yenu. Sehemu nyingine anasema haya njoni tusemezane. Yaani mpaka Mungu anakuambia tusemezane. Jamani, tumepeleka hoja za Mungu zenye nguvu, hatujakutana na Baba. Na tumesemezana naye akatuficha uso wake. Ni tulimwambia Mungu leo twendeni tukasemezane na Mungu. Yaani au leo tuache vitanda vyetu. Mama fulani kule nyumbani kwake asemezane, mama Zagwi kule asemezane na yeye. Baba tunaacha vitanda leo, tuko hapa sebuleni. Baba, hebu tunasemezana leo. Naomba Mungu kae. Nilikuwa na mama yangu mmoja zamani, wale ambao nilikuwa natembea na mama yangu mmoja kwenye Injili, alikuwa ananiambia leo tunasemezana na Mungu. Alafu ananiambia chumba chetu tukipambe, maana leo Mungu atashuka. Haleluya. Tukipambe. Tunafagia anafaa, yani yule mama anapamba, anapamba. Yule ndo alikuwa rafiki yangu mzee, ndo nilikuwa nahubiri naye nikiwa msichana. Nilizunguka naye Tanzania nzima yule mama. Tulikuwa tunapendana mpaka ikafika hata ndugu zangu walikuwa wanajisikia vibaya. Tunapendana, sina msichana binti rafiki yangu, nilikuwa sina muda. Nilikuwa sina muda wa kukaa vikao, nilikuwa sina muda wa magenge. Wale waliojua ubinti wangu Dar es Salaam watasema nilikuwa sina muda. Sina muda. Yule mama ndo alikuwa rafiki yangu. Tunapanga twende wapi? Kulola akisema kule Mbinga wanakufa, kule wapi wanapata shida, namwambia mama unaonaje, twende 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 mama. Mzee yule mama mzee wa makamu. Mzee. Tunasema mama twende. Tunaondoka zangu na mamangu. Tunaenda kule tunapiga neno. Vijana wanaokoka, wanampa Yesu maisha yao. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hey, Mungu ni mwema. Mungu ni mwema, hawezi kuacha. Anawapenda na wawazia mema. Nyinyi ni wa thamani, asiwepo mtu wa kukuvunja moyo wewe. Usikate tamaa. Usimkosee Mungu. Tulia mikononi mwa Mungu. Fuata kanuni. Mungu ni wa kanuni. Mungu ni wa principle. Mungu ni wa kanuni. Kanuni. Mungu anatembea kwenye kanuni zake. Usiondoke. Mungu sio wa kupuyanga ovyo ovyo. Ukipuyanga utakutana na Mungu, utamkosea Mungu. Tulia mikononi mwa Mungu. Weka mikakati yako. Mwambie Mungu tutajipanga sawa sawa. Adui hawezi kutuchezea. Shetani ni simba anayenguruma lakini hana meno. Hawezi kukuua. Haleluya.
Nilikuwa napata ushuhuda, mtu mmoja walitokewa na simba, nasema nyie msifanye mchezo, simba akiunguruma nyumba zote zinatetemeka, papa papa, ile tu panatetemeka. Ndivyo shetani anavyofanya. Anaponguruma unatetemeka, unaona naenda kufa, lakini ametuambia, ametuchora kwenye vitanga vya mikono yake. Kama Bwana hajasema mwanangu uondoke, hatutakufa kama mbwa, hatutakufa kama paka. Sisi tumechaguliwa na Bwana, ni watumishi wa Mungu aliye hai. Mungu wetu ni mwaminifu kwa maisha yetu, yeye anatupenda. Hatutadonolewa tu, hatutatolewa kafara kwa shetani. Kwa bei hamna. Mungu anatuwazia mema, anatulinda, anatutunza. Anasema hivi, sisi ni mboni, yani mboni ya jicho la Mungu. Nikitaka kukugusa wewe mama, nikagusa ukaguse mboni ya Mungu, sio rahisi. Labda mwenyewe ujiuze kwa bei ya nyanya mikononi mwa shetani, ndio shetani anakutungua tu. Huwa sisi wenyewe pasipo kujua, anasema watu wangu wanaangamizwa na shetani kwa kukosa maarifa. Hatuna maarifa, ndio maana tunajipuyangia. Hatuna maarifa ya kiroho, tuko mwilini, vita vyetu tunapigana mwilini, tunapalulana sisi kwa sisi. Sisi ni watoto wa Mungu, tutaenda kwa Baba. Unaonaje ukienda pale huko na Mama Samuel, alafu huku mlikuwa mnapalulana, mmekaa hapa kitu, unafikiri Mungu anataka watu wa jinsi hiyo? Sisi ni watoto. Leo hii mimi nimeshindwa, niinue. Mama Samuel ameshindwa, nimuinue. Kijana mwenzio ameshindwa, useme tulijua tulitashindwa, si uliona? Ulionaje mwenye? Muinue. Anasema upendo, kama baba yetu anatupenda, kwa nini sisi tusipendane sisi kwa sisi? Anasema pendaneni ili watu wajue kwamba ninyi ni wanafunzi wangu. Haleluya. Hakuna jinsi nyingine Mungu atajua, watu watajua sisi ni wanafunzi wa Bwana kwa upendo. Sio yani unakuwa na lilo. Wenzetu anaumwa tuumwe pamoja naye. Oh. Ameshindwa, yani amebuliwa shujaa wetu mmoja. Sisi wote kwa maombi. Unaacha hata chakula chako cha mchana. Baba namuinua mama fulani. Yuko kule Maweni ameshambuliwa. Baba tunamuinua mbele zako. Hivi unafikiri adui atasimama hapo? Lakini li shetani linatufarakanisha watoto wa Mungu. Linamtenga mama fulani na mama fulani, linamtenga kijana fulani na fulani, linaitenga pengine, linatenga huku na madhabahu, nia yake tu kupata. Na nia ya shetani ili atuwini sisi watoto wa Mungu. Jamani, sio rahisi kumpiga mtoto wa Mungu aliyeokoka, sio rahisi. Shetani akimtafuta mtoto wa Mungu, yani Mungu hawezi, yani shetani hawezi kukuweza wewe. Hawezi. Anaweza akakuwinda, akakutafuta, ufalme wa giza ukakutafuta. Wanachofanya, watapanda nguvu kwako ya kufanya umkosee Mungu ili wawe na sababu ya kukushtaki kwa shetani. Watakuletea tu nguvu yoyote ile ndani mwako ili umkosee Mungu, ili umnungunikie Mungu, ili ufanye kinyume na Mungu, utende dhambi. Ukitenda dhambi tayari umejiuza mwenyewe kwa shetani. Haleluya. Atakufanyia vile akutakavyo, atakudekia kama tambara la deki. Lakini vinginevyo Mungu anakuwazia mema. Haleluya. Anakuwazia mema. Anasema unapopita kwenye maji mengi, yaani hata hapo sijui unapita kwenye jaribu gani. Yumkini watoto wako, yumkini mtumishi wa Mungu ametufundisha juu ya watoto. Yumkini watoto hawaendi vizuri. Usikate tamaa, never never give up. Sikate tamaa, usimkatie tamaa mtoto wako, usimkatie tamaa mke wako, usimkatie tamaa mume wako. Ninajua inavyoumiza, ninajua. Usikate tamaa. Usimwachie shetani kwamba nenda, pana. Tuwatamkie mema, tuwaombee. Kwa hiyo tusisahau, tunapowaweka watoto wetu kwenye madhabahu ya Mungu, Mungu anathamini ile nguvu ya somatic force ya Yesu Kristo, inafuatilia. Inafuatilia. Kokote anakoenda itamfuatilia. Hata kama unaona nilivuta bangi, wewe usiseme yani mimi nimezaa nilivuta bangi, usimkatie tamaa. Na wala wewe usimseme mwenzio tazama litoto lake eti anajifanya ameokoka, litoto lake mbona livuta bangi. Mungu anafuata. Anafuatilia. Haleluya. Anafuatilia. Kwa mama mmoja anatushuhudia tulipoenda kwa wamama kule, anasema mtoto wangu, mtoto wa watumishi wa Mungu, tena nafikiri sijui kama itakuwa vizuri kwa sababu ya mtandao wasije wakaona. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana ni viongozi wangu wakubwa. Haleluya. Alikuwa anavuta bangi, alibadilika tu kijana, mpiga vyombo mzuri nini, nilikabadilika kabisa, likaanza kuvuta bangi. Yaani anasema vuta bangi, akija pale nyumbani, mchungaji anajificha tu, anasema we Mungu saidia. Siku ilipofika yeye anaendelea tu kuomba, Mungu nihurumie, kumbuka nilivyokutumikia. Mbona yule kaka sasa hivi ameoa, ni mtumishi wa Mungu mzuri, Mungu akamrejea. Mama, hivi unajua kwamba mimi nilifikia Haleluya. Unajua kwamba mimi nilifikia mpaka hatua ya kuvuta bangi. Nilifikia mama, nilikuwa navuta bangi mimi. Hivi unajua? Anasema wakati mimi najua sana, na hata akija tulikuwa tunajikunja, Mungu fanya fanya, maana ilikuwa liko tayari kuzaba mtu yoyote. Sasa mwanangu sikujua hivi ulifikia huko? Kumbe wanajua.
Mama nilikuwa navuta bangi. Mwanangu ulifika mbali. Lakini mama nimeamua sasa kumrudia Yesu, nimeamua. Leo jioni nakuja, nimeamua kumrudia Yesu. Likaja likaenda likatubu, sasa hivi ana biashara zake pale Iringa, mambo yake mazuri, ameoa, kijana mzuri anaendelea. Tusikatie tamaa, tuombe. Tulipokuwa tunaambiwa tuombe, tuombe, usiseme wataombea wengine, lakini mimi hamna. Wanatafuta na wenyewe ushuhuda. Haleluya. Wanatafuta ushuhuda. Kwa hiyo lisiwepo jambo la kukukatisha tamaa. Jaribu lolote, mapito yoyote magumu, lolote unaoliona la kukukatisha tamaa, ikiwa kwenye safari mbinguni, ikiwa kwenye safari yako ya aina yoyote, yani Mungu anakuwazia mema na wala siwawazii mabaya nyinyi kuangamiza, wala siwawazii hivyo. Mungu hawawazii kuangamiza, hawawazii hivyo, anawazia mawazo mema, kuwapa tumaini siku zenu za mwisho, anawawazia mema. Futa kile kinachosema sasa tunaenda kufa. Huyo ni shetani, anapandikiza mabaya ili ukate tamaa, na ukishakata tamaa maamuzi yanakuwa mabaya. Unaweza ukaamua maamuzi mabaya. Ukiamua maamuzi mabaya tayari shetani anakumeza. Tutakwenda kusimama. Tutakwenda kusimama. Weka tumaini kwa Bwana. Weka tumaini kwa Bwana. Weka tumaini kwa Bwana. Weka tumaini mama, tumaini. Weka tumaini, wewe weka tumaini, wewe weka tumaini. Oh, weka tumaini kwa Bwana. Weka tumaini kwa Bwana. Weka tumaini kwa Bwana. Anakupenda tumaini, anakujali tumaini.
Weka tumaini kwa Bwana, weka tumaini kwa Bwana, weka tumaini kwa Bwana, weka tumaini
Wewe weka tumaini kwa Bwana, tumaini. Wewe weka tumaini, mama weka tumaini, baba weka tumaini, baba yangu tumaini.
kwa Bwana, weka tumaini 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 kwa Bwana.
Anakupenda tumaini, anakujali tumaini. Wewe weka tumaini. Horaboshakarabosika. Baba, ninaliinua kanisa lako, ninawainua watu wako mbele za kiti chako cha enzi. Rabosakarianda raboshika likarabosaikarianda raboshika. Uliwafia pale msalabani Baba, ulilibobosha karianda rabosika. Ponya mioyo hii iliyovunjika moyo Bwana, ponya mioyo hii iliyokata tamaa. Kila hila za shetani, mipango ya ibilisi, toka! Roho za kukatisha tamaa, roho za kuvunja moyo, toka kwa jina la Yesu wa Nazareti. Baba, uliwaokoa pale msalabani, umesema nao ya kwamba unawapenda, tena ukasema umewachora kwenye vitanga vya mikono yako, kuta zao zi mbele zako daima, na wainua katika madhabahu yako takatifu. Baba, watazame, Baba watetee, Baba wapiganie, ponya maisha yao, ponya Baba, wawezeshe, wape mema na watoto wao, wasaidie, wawezeshe kila mpango wa kuzimu na uzika kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Rabo sakarianda raboshika. Wewe ni mwaminifu Baba, walio wagonjwa waponye, wenye shida mbalimbali Baba wasaidie. Endelea nawe kuomba, endelea kuomba. Kwa jina la Yesu, toka nguvu za giza, toka, navunja, toka, toka, toka moto, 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 toka, toka nguvu za giza, toka, toka kwa jina la Yesu. Roho za mizimu, toka, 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 mwachie kwa jina la Yesu. Toka, toka kwa jina la Yesu. Rabo sakarianda raboshika, ribobo shakarianda rabosika, Baba rianda rabosika. Watazame watoto wako Baba, na wainua mbele zako, na wainua mbele za kiti chako cha enzi. Watazame Baba, jifungue kwa Mungu, jiachilie, jiachilie, Mungu akusaidie, jiachilie, usimtazame mwenzio. Rabo sakarianda raboshika. Wasaidie Baba, wasaidie Baba, na waleta mbele zako. Endelea kuomba Baba, wasaidie Baba, wawezeshe, watetee, na vunja nguvu zote za giza.
Toka nguvu zote za kuzimu, huna fungu juu ya binti huyu kwa jina la Yesu. Toka, toka roho zote zilizokamata, mizimu ya ukoo, mapepo ya kila namna, toka, toka moto kwa jina la Yesu. Toka shetani, toka, toka, toka kwa jina la Yesu. Toka, toka, toka. Mwachie huyu mtoto Baba, ninamleta mbele zako. Toka laana za ukoo, maneno yaliyotamkwa na wakuu, toka kwa jina la Yesu. Mwachie huyu binti amtumikie Mungu. Toka, toka, mwachie, mwachie, toka, toka.
Nataka, nisamehe. Nataka, nisamehe, nataka, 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 nataka.
Mwachie kwa jina la Yesu. Mwachie, mwachie kwa jina la Yesu. Toka, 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 toka kwa jina la Yesu. Toka, toka. Nashusha moto wa Roho Mtakatifu. Toka shetani, unafungwa na sehemu. Baba rianda rabosika, wewe ni mwaminifu Baba, wewe ni mtakatifu. Onekana Baba, fungua watoto wako rabosika, na mwinua mtumishi wako, kila nguvu inayotesa maisha yake na kung'oa kwa damu ya Yesu. Mwachie binti huyu amtumikie Mungu, ni mtumishi wa Bwana. Kila nguvu ya adui inayomtumikisha, laana za ukoo, mizimu, na ivunja na kuiteketeza kwa jina la Yesu. Toka, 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 toka kwa jina la Yesu. Toka, toka kila nguvu inayomtumikisha, toka, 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 toka. Ni mtumishi wa Mungu huyu. Toka, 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 toka. Nashusha moto, nashusha moto wa Roho Mtakatifu. Toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Nguvu zote za giza, mapepo, majini, mizimu, naifunga, nakata kile kiini, nakata kile kitovu kwa jina la Yesu. Napanda ndani mwako Yesu. Mtumie Baba Roho Mtakatifu. Rabosa kalianda raboshika, rabosika, kila nguvu inayomtumikisha kinyume na neno lako naifunga na kuiteketeza kwa damu ya Yesu Kristo. Rabosa kalianda raboshika, rabosa kalianda raboshika, rakoliana sai Baba rianda lakasia, nampanda kwenye madhabahu yako, nampanda, navunja laana zote, navunja mikosi, navunja kila nguvu za mizimu, toka kwa jina la Yesu. Baba, namfungua kwa damu ya Yesu Kristo. Pokea uzima kwa jina la Yesu. Rabosa kalianda raboshika, rabosa kalianda raboshika, Baba rianda rabosika, riboboshaika, rabosika rianda raboshika. Onekana Baba, wewe ni moto ulao, wafungue watoto wako wakutumikia wewe. Kila mipango ya adui, endelea kumwomba Mungu, usiwatazame wenzio, usiwatazame wenzio. Mungu akusaidie. Endelea kusema asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu. Sema asante Yesu, asante Yesu. Baba, ninamuinua mtumishi wako, ninamuinua binti mikononi mwako, tete na kumpigania Baba. Nang'oa kila nguvu za yule adui zilizopandwa na riboboshika, na achia uweza wako na nguvu za Roho Mtakatifu. Baba, mfungue kwa jina la Yesu, msaidie Baba kwa jina la Yesu. Kila nguvu iliyo kinyume na mpango wako na ing'oa katika maisha yake Baba, mponye, mtetee yeye na nyumba yake na mume wake Baba, walinde na kuwatunza kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Baba watetee, Baba wapiganie. Rabosika lianda rabosika. Endelea kusema asante Yesu, asante Yesu. Sema, usinyamaze kimya. Rabosaka lianda raboshika. Na mwinua binti huyu mikononi mwako Baba. Rabosaika, kila nguvu iliyo kinyume na nguvu yako na ishusha kwenye vilindi vya bahari. Pokea uzima, Bwana akufungue kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Endelea kusema, endelea kusema kwa jina la Yesu, endelea kusema. Piga Roho Mtakatifu anakusaidia. Kwa jina la Yesu, endelea kusema, endelea kusema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu, toka kila nguvu mbaya, toka, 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 toka kila roho zinazomtumikisha kinyume na shauri na kusudi lako, nazishusha kuzimu. Pokea uzima Baba, namuinua mtumishi wako. Wewe unaweza, unaweza Bwana. Rabo sakalianda rabo shika. Naomba rehema kwa ajili ya dada huyu Mungu, naomba rehema kwa ajili ya mama huyu. Nguvu yako ya ajabu iliyomfufua Yesu kutoka kaburini, kila mapepo, majini, uchawi, mizimu, roho ya kuparalyze, huna fungu juu ya mama huyu. Toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Roho ya magonjwa Baba, ukaimarishe miguu hii kwa.
Kwa jina la Yesu. Baba rianda rabosika, mtazame mwanamke huyu Baba, mhurumie Yesu. Rabo shakarianda rabosika, nguvu iliyokuvuvua pale msalabani ikaiponye miguu hii kwa jina la Yesu. Baba ukamfungue, Baba ukamfungue zile nguvu za giza, nguvu za mapepo, nguvu za majini, nguvu za kichawi, kila maneno yaliyotamkwa juu yake na yafunga kwa jina la Yesu Kristo. Neema yako Baba ikamweke huru katika jina la Yesu. Rabo sakalianda raboshika, rabo sakalianda raboshika. Na mwinua mtumishi wako huyu Baba, shughulika na maisha yake, tetee na kumpigania, fungue na kumweka huru. Kila nguvu iliyo kinyume na mapenzi yako ninaifunga na kuiteketeza kwa damu ya Yesu Kristo. Baba msaidie, tetee na kumpigania katika hali zote, maana we ni mwema na mwaminifu. Rabo sakalianda raboshika, lika rabo sakalianda raboshika. Asante Yesu, asante Baba, asante Jehova, maana we ni mwaminifu. Tunarudisha kwako sifa na utukufu, maana we ni mwaminifu. Tunaliweka kanisa mbele za kiti chako cha enzi Baba, ukalifunike Baba, ukalifungue Baba, ukaliponye. Onekana ukitenda mambo makuu, maana we ni mwaminifu na wa haki. Ninakurudishia sifa, heshima na utukufu, maana wewe ni mwaminifu, katika jina la Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Bernadette Yusuf Pius.
Amen.
Unaangalia CGM4. Sisi ni Injili, Injili ni sisi. Karibuni sana.
Unaangalia CGM4 Online TV. Sisi ni Injili, Injili ni sisi. You are looking cgm4 Online TV. We are gospel, gospel is us.